Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, wanasimba wamekuja kwa wingi baada ya kutoka kwenye kifungo cha saa 12 ndani, lakini wamerudi wamepata furaha. Kwa hiyo hilo tu kwanza kwenye nafsi yetu tunashukuru, alhamdulillah.
Ndio mnashinda sasa ugenini mechi ya kwanza hii, mnazungumza nini?
Si uwanja huu tukija tunapata matokeo kwa shida sana, na nitumie nafasi hii kuwapongeza JKT. JKT Tanzania ni timu ambayo inajiandaa kwa sababu ya kupambana, haijiandai kwa sababu ya kumpa mtu pointi. Tunaona kabisa kila mtu anayekuja kwenye uwanja huu anapata shughuli. Tumeona mechi tatu wanaenda kupata sare uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sie kuja hapa tukapata matokeo then ya goli mbili, tena tuna comeback baada ya kufungwa goli moja tukarudisha goli tukapata goli la pili. Kwa hiyo niwapongeze JKT na mwalimu Ahmed Ally, nimwambie mwalimu mzuri azidi kuongeza jitihada, na tunapenda ushindani. Simba tunapenda timu zenye ushindani, hatutaki timu ukija unachukua pointi tatu kirahisi. Kwa hiyo mimi niwapongeze JKT, lakini chukua nafasi hii niwapongeze wachezaji wangu wa Simba, wametupa ile furaha ambayo wana Simba tulikuwa tunahitaji, na mechi ya tatu tunapata pointi tatu, tunakuwa na pointi 9 goli 8. Big up sana wachezaji wangu.
Kikosi unakiona kina improve sasa Shabani?
Kiko vizuri. Nimeona Wilson Nangu, mchezaji ambaye tumemsajili kwa faida. Hatujasajili wachezaji kwa sababu mshabiki au mwanachama afurahi au kumfurahisha kiongozi. Kuna watu walisema wametupora wachezaji, lakini wachezaji waliopora wote maziro. Lakini sisi wachezaji wetu wote wana faida. Nadhani leo umeona kati ya Alassane Maodo Kante baada ya kuingia, hatuwasemi mengi. Nadhani umeona Wilson Nangu kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, wakati viongozi wetu wanafanya usajili, tutulize akili zetu na tulize tempa. Sisi sio timu ya miemcho, si timu yetu ya kuonyesha na kupata matokeo. Lakini kwa leo nimefurahi sana kwa sababu Wilson Nangu kafunga goli katika uwanja wake wa nyumbani.
Pila linaitwaje lile leo?
Pila matatu hatubadilishi. Akifungua shati akiangalia, kwa sababu kipindi cha kwanza alivyowachezeshea akaona hizi tatu za mkono wa kushoto hapana, akaenda akachungulia za mkono wa kulia kidogo za huku mwisho huku.
Leo.
Hatari, JKT walikuwa wanagongana tu, wao walikuwa uoni zikipigwa pasi ndefu na wanataka pasi ndefu akati hawaziwezi. Huu uwanja wetu, huu uwanja wetu na kila mtu anajua.
Okay, sasa shukrani Shabani.
Nashukuru sana.
Asante.